Chama wa grupu la Nasimama na Dr. Mwinyi Foundation. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Mohamed, ni mwanachama wa Nasimama na Dr. Mwinyi Foundation Group. Ni mkazi wa Kihinani. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamo na viongozi mbalimbali, kama mnanisikia, hii ni athari kubwa sana ambayo tumeipata huku kwetu kutokana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha. Na moja kati ya sababu ambazo zinasababisha tukio hili maana yake ni miundo mbinu ambayo imesababishwa na barabara ambazo zimetengenezwa kutoka kwa Nyanya hadi Bubu Polisi. Kwa kweli barabara ile alhamdulillah, tunashukuru viongozi, imekuwa nzuri. Ni barabara ambayo kwa sasa hakuna usumbufu wa gari, lakini kwa kweli inaponyesha mvua ndogo tu, ile misingi ambayo imetengenezwa inaleta athari kubwa sana huku katika makazi yetu sisi kama mnavyoona. Hivi viwanja hivi huku ni viwanja halali, tumenunua. Sheha na viongozi mbalimbali, madiwani wanatambua kwamba uwepo wa viwanja hivi, kabla ya kujenga tulifika kwao na tukatoa taarifa ya ujenzi na vibali tumepata tukajenga. Lakini sasa miundombinu hii ya maji kidogo haijaboreshwa. Kwa hiyo hapa nimeonyesha hapa, lakini huko mbele huko mashimo maji, kama anaingia mtoto basi ni athari kubwa sana. Yaani kama anaingia mimi basi pia maji ni mengi sana kama mnavyoona. Kwa hiyo ndugu Rais, ndugu Makamo na viongozi mbalimbali, tunakuombeni kwa heshima yenu na kwa uwezo wenu, basi muweze kutusaidia chochote, mtujengee kama misingi kama nini, kwa sababu hii athari ishakuwa kubwa na hasa kwa watoto wadogo. Kwa hiyo baada ya hayo mimi niseme hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, nawatakia Idi njema na swimming pool yetu. Ndugu viongozi na wajumbe mbalimbali wa grupu la Nasimama na Dr. Mwinyi Foundation, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mohamed, ni mwanachama wa grupu la Nasimama na Dr. Mwinyi Foundation. Leo ikiwa niko maeneo ya nyumbani Kihinani huku, kwa pamoja ningeomba nikuonyesheni video hii ili muweze kuitizama viongozi mbalimbali. Hapa ni maeneo ya Kihinani. Maeneo ya Kihinani, mtaa unaitwa Ukunda. Mtaa huu wakati tunahamia mwanzo ilikuwa ni mtaa wa kawaida tu, hakuna, inaponyesha mvua hakuna athari yoyote. Kama mnavyoona kuna nyumba mbalimbali na ni mtaa halali kabisa. Tumejenga kwa sheria zote, tumefata sheha, kila mmoja anatutambua. Lakini sasa wananchi wa huku tunalalamika kutokana na hizi mvua ambazo zinaendelea kunyesha, zimekuwa zimeleta athari kubwa sana. Na hii yote ni kwa sababu ya miundombinu ya barabara ambayo imejengwa kutoka kwa Nyanya hadi Bubu Polisi. Hii imesababisha athari kubwa sana. Ndugu heshimiwa na viongozi mbalimbali, kama mnavyoona na kurekodieni video, yale kule mnayoyaona ni mabonde. Lakini hapa mnapouona huu mnazi, hapo ndo ulikuwepo msingi mwembamba wa mto ambao unapitisha maji kutoka juu kupeleka zake pwani. Lakini sasa kutokana na kujengwa msingi ule wa maji kutanuliwa kule barabarani, imeweza kuacha athari kubwa sana, ndugu viongozi mbalimbali. Kama mnavyoona hivi, hizi ni nyumba zetu, ni makazi ya watu. Lakini kwa ukweli imeacha athari kubwa sana kwa sababu maji yote sasa hivi yameelekezwa huku katika nyumba zetu. Kwa maana hiyo inaponyesha mvua kidogo tu, basi hali ndo inakuwa kama hivi. Kwa kweli hatuna amani, ndugu viongozi mbalimbali. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamo, kama mnatusikia, kama mnavyoona, wenyewe tumejitahidi kujenga kwa kiwango kikubwa mpaka hapa tulipofikia, lakini naona kuna athari kubwa sana. Hapa mnaniona mimi natembea, Maji mengi sana. Shanifahamu, haya ni maji mengi sana, yani kiasi kwamba kama mtoto anakuja kuingia buku buku kule kule. Nizunguka sijakaingia ndani huko. Kama mnanisikia ndugu viongozi mbalimbali, hivi kama mnavyoona, mnaona mabati haya, tulijenga fence nzuri sana, ndo hii hapa inachukuliwa na maji, na hili ndo shimo letu la choo. Kwa hiyo tunawaomba ndugu waheshimiwa, hii athari ni kubwa sana, yani tunaathirika vibaya sana. Kwa hiyo tunaomba kama mnanisikia, basi tuweze kutengenezewa miundombinu, la si hivyo basi tutaathirika sana ndugu waheshimiwa. Ndugu Mheshimiwa Rais, Makamo na wenzake wote, kama mnanisikia tafadhali tunaomba video hii muweze kutufanikisha ndugu waheshimiwa. Tunaathirika sana na maji. Baada ya hayo niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana.